Nikiolewa moyo unatulia. Ndio maana mabinti wanaomba usiku na mchana, Baba nipe wangu, nipe wangu. Wakati wale waliopewa wanasema, Mungu ulianzaje kunipa Boko Haramu huyu? Ulianzaje? Kwa huyu anajuta naye, yule mwingine anataka kupewa. Moyo wa mwanadamu utateseka maisha yake yote mpaka kufa. Ndio maana ukifa kuna neno rest in peace. Kwa nini rest? Kwa nini wakwambie pumzika? Ulikuwa na kazi gani? Maana yako ulikuwa na tabu katika ulimwengu huu. Amen. Ndio. Kuna watu walitamani kuolewa na wanaume warefu. Walipoolewa wakagundua tabu ya kumwangalia kila siku. Nasema ningejua ningetafuta warefu hii. Kuna watu walitamani wafupi, anaona tabu ya kuchungulia hivi nayo ni tabu. Yaani ni tabu tupu. Waliooa wanene wanaona kero. Waliooa wembamba wanasema hey, hey, hey. Waliooa yani ni tabu. Ndio maana kila mmoja anatamani wa mwenzake, kumbe na mwenzake anatamani wa kwake. Yaani tunaishi kwa mateso makubwa. Amen. Ndio maana tunaidhibiti nafsi kwa sababu haitakaa irizike kamwe. Walio wajane wanasema, Baba ulimwondoa mume wangu kabla sijafaidi. Walio na waume wanasema, Baba si ungechukua huyu kivuruge wangu aende, na mimi niwe huru kama yule. Yaani wamama walio na waume wanateseka na waume zao. Wamama walioondokewa wanatamani angerudi. Kuna wamama wanafika mahali wanasema, mwenzetu ulitoka kwenye kifungo. Kifungo cha nini? We mume wako alipokufa. Ha! Yaani mwenzenu nalia, wanasema we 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 we. Si unajua wako wanaume majanga kuishi naye. Yaani ukikaa naye kutoka Januari mpaka Disemba uweke sherehe. Kuna wanaume majanga, msiwaone hivi wakiwa kanisani walivyo wapole, wametulia namna hii. Wake zao wanaisoma namba, wanateseka, ni vile wamewatunzia siri, hawawezi kusema. Wamama unaendeleaje? Wengine wananyosha mkono wanafanya hivi, yani maana yake we hatari kabisa. Yaani huwezi kusema. Kwa kila mmoja anaishi hajalizika.